Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Yes, we got it kabisa bana, vita vimeibuka, vita vipya kabisa. Nikizungumzia vita, nazungumzia vita vya huko upande wa Mumias, Kakamega na sehemu zote za huko. Nachokizungumzia hapa bana ni kuhusiana na ishu ya Wetangula pamoja na Peter Salasya. Tunamjua Peter Salasya ni mbunge wa Mumias, lakini pia tunamjua Wetangula ni spika wa bunge la kitaifa, yani National Assembly pale jijini Nairobi akiwa ametulia. Sasa hapa Peter Salasya ameliamsha dude. Peter Salasya ameamua kufunguka kuzungumza maneno ambayo yamewashtusha watu wengi sana. Kama unavyojua siku hizi amekuwa akizungumza akiwasha moto kweli kweli, na moto akiwasha moto unawaka kweli kweli. I don't know kuna kipi ambacho kime happen mpaka ameamua kufunguka sasa. Maana tulikuwa tunaona some videos akikutana na president, akikutana na akina Wetangula, akikutana na watu akipiga tu story kama kawaida, akina Oscar Sudi, akina nani, mambo mengi tumemwona Peter Salasya akikutana nao, lakini niseme tu siasa hauwekagi kwa roho, kama ilivyo kwa kampeni, watu wanavyotukanana wakiongea wakizungumza mengi sana kutofautiana, lakini baadaye wanakuja kupatana kama tunavyoona kama Joho na rais wa Jamhuri ya Kenya. Sasa let me talk about kile ambacho Peter Salasya amekizungumza, amekiandika katika ukurasa wake wa Instagram. Kwanza kabisa ameposti picha ya speaker ambaye ni Wetangula, Mheshimiwa Wetangula ameweza kuiposti pale na kuandika caption ambayo imewashangaza na kuwachanganya watu wengi. Caption ambayo ameiandika, wacha nikusomee kwanza kabla sijazungumza maneno mengi sana. You know, I have a lot to talk about this caption and the image that was posted kwa akaunti ya Peter Salasya. Peter Salasya alivyoposti picha hiyo ya Wetangula ameandika maneno haya hapa yanayosomeka kama ifuatavyo. When I was growing as a young person, I thought a speaker of a National Assembly was a very respectful person, that the person should be neutral and must never involve or be seen to be on the side of government or opposition or engage in politics of the day. I'm so surprised that with these hours Wetangula at sasa ndio ako mstari wa mbele na Ichung'wa na Mutuse kule Tharaka Nithi kusema vyenye Kindiki anafaa kuwa sworn in next week juu ya kukosa loyalty kwa Ruto. Indeed, we are fucked up as a country and we don't have a speaker but Kibaraka ya Ruto. Let us see how judiciary is going to behave. If the same way, then we shall conclude that Kenya is now official back to dark days of worshiping one man. Hayo ndio maneno ambayo ameandika Mheshimiwa Peter Salasya ambaye ni mbunge wa Mumias huko. Sasa kwa kile ambacho amekisema Peter Salasya, maneno hayo hapo, wewe una maoni gani? Mimi sitaki kucomment kuzungumza chochote hapo. Mimi nachotaka kusema kwamba siasa huwa hatuiweki rohoni, siasa tunaiweka machoni tu, kila tunachokiona na story imepotea. Hivi unajua kwa nini Wamasai wanatoboa masikio? Hauwezi jua, lakini mimi nikufahamishe kwamba Wamasai wanatoboa masikio kwa sababu ya wisdom, kwamba ametoboa sikio lake hataki kusikia mengi, mengi yapite. Yani kwamba anamaanisha kwamba yale yatakayopita, yatakayoingia ingie machache ya muhimu, lakini mengi yapite kwenye kile kishimo alichotoboa, kwamba hataki kusikia too much nonsense, yeye asikie kidogo na story pite. Ndo maana ya kutoboa. Unapokuta mzee yoyote katoboa masikio, mara nyingi utawapata ni wale wazee sana, kwa sababu ya wisdom unahitaji. Sasa haya maneno yangu mimi sitaki kuyaongeza mengi sana, sitaki kuweka chumvi nyingi sana, na kuachia wewe kwa kile ambacho umekisikia hapa kwamba Peter Salasya nikikutafsiria tu hapo, anasema kwa haraka haraka tu, maana naona video isije ikawa ndefu. Yeye anasema kipindi anakuwa kama kijana mdogo, yeye alidhani kwamba speaker ni mtu ambaye hasimamii upande wowote, ni mtu anayejiheshimu ambaye hasimamii upande wowote, upande wa serikali wala upande wa Upinzani. Yeye anachojua kwamba spika ni mtu ambaye anasimama katikati, lakini anakuwa surprised kuweza kuona ama anapatwa mshangao kuweza kuona kwamba Spika Wetangula ndiye yuko mstari wa mbele pamoja na Ichung'wah na Mutuse wakiweza kumpigania Kindiki kwamba aweze kuapishwa kuwa deputy president. So ni hayo ambayo ameyazungumza yeye. Mimi niishie hapo. Jina langu Jack Special, be simple, be social. Hadi wakati mwingine, drop your comment, don't forget to drop your comment, subscribe hapo kwenye channel ya Special 4u TV, itakuwa good sana. Asante sana.